Mambo ni aje mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Ni siku nyingine nzuri kabisa tumekutana hapa na leo sasa nimefanikiwa kuhudhuria katika hafla fupi ya uzinduzi, sio uzinduzi of course, ni kumsaini msanii mpya ndani ya record label ya Ezuu Music Label. Bana, sasa baada ya kuwa msanii amesainiwa, sasa hapa nimemtafuta manager tuweze kuzungumza naye hapa moja mbili tatu kuhusiana na msanii wake ambaye amemsaini, lakini pia kuhusiana na Ezuu Music kwa ujumla. Yes. Bana, mambo vipi?
Safi, inshallah.
Kama kaa.
Kama kawa.
Kwa mtazamaji ambaye anakutizama hivi sasa, akuite nani manager?
Mimi naitwa Luka Isaya, ndio majina ambayo ninayatumia.
Yeah. Na Ezuu Music leo umefanikiwa kumsaini msanii mpya.
Naam.
Kwa mtu ambaye anamtizama kwanza anaitwa nani? Torna Boy, sio eh?
Msanii anaitwa Torna Boy, ni msanii wa Bongo Flava na anafanya muziki wa aina zote niseme.
Kwa nini Torna Boy amesainiwa na sio msanii mwingine? Kwa sababu hivi sasa tunatambua kwamba Tanzania kuna vijana wengi ambao wanatamani sana hivi sasa kusainiwa chini ya lebo fulani, na kwa nini umemtizama yeye na sio watu wengine?
Torna Boy hatukukutana naye siku moja na kuamua kumsign katika label. Ni msanii ambaye tumefanya naye kazi, tumeshauriana naye kwa muda mrefu, tumerekebishana naye. Nafikiri mwenyewe alisema si sehemu ambayo unaweza fika ukaambiwa tu wewe uko vizuri au wewe uko vibaya. Kwa hiyo ni msanii ambaye tumekaa naye, alituambia ambitions zake, tukajaribu kumatch na matarajio yetu ambayo tunayo kwa msanii ambaye tutamsign katika lebo yetu, tukaona ni msanii ambaye anafaa, lakini pia yuko vizuri sana katika uimbaji. So ni msanii ambaye atatufaa sana, nidhamu yake, tabia yake, mambo mengi kweli kweli, kiujumla na nidhamu sana ya sanaa.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Na mimi nimejipanga fresh kabisa kwa sababu anafika mjini, au sio bana?
Nikiwa kama manager na nikizungumzia kwa uongozi kwa ujumla wa studio, niseme kabisa kwamba tunaahidi tutafanya kila kiwezekanacho kumfikisha zaidi ya hapa alipo, na pengine zaidi ya hata anavyofikiria yeye, tutajaribu kwenda zaidi ya hapo. So makubwa yanakwenda kutokea.
Oh yeah, shukrani sana. Acha tumsikilize mwenyewe kwanza, artist mwenyewe Torna Boy ambaye hii leo amelamba dili jipya ndani ya Ezuu Music Label.
Asante sana.
Au sio bana? Record label kubwa sana hapa town Mwanza. Mwanza inapatikana hii hapa Rock City. Usije ukajiuliza ni wapi bwana, ni Mwanza. Yo, Torna Boy.
Naam, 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 naam.
Leo hii hapa mtu wangu umeingia town kwa mara ya kwanza, umesainiwa ndani ya lebo ya Ezuu Music.
Kabisa.
Sio eh? Kwa nini umekubali kusaini hapa na usingesaini kwingine? Kwa sababu lebo nyingi hapa duniani na vitu kama hivyo. Kwa nini umeamua bwana kwamba mimi nataka nisaini hapa?
Tatizo sio kuwa na lebo nyingi duniani. Tatizo ni jinsi unapata nafasi, ni jinsi unaonekana, unajua.
Yeah.
Kwa sababu hauwezi ukasema eti tunataka kwenda labda kwenye lebo labda ya Universal Music, naipata wapi, naipataje, na jinsi gani nakupokea, unajua. Na unajua Universal ilivyokuwa ni kubwa. Kwa hiyo tunasema nafasi pia na jinsi gani unaweza ukapokelewa.
Yeah, lakini pia kubwa zaidi experience yako ni vipi, unajihisi vipi hivi sasa mara baada ya kuwa umepata bahati ya kusaini kwenye lebo kubwa ambayo inafanya poa sana kwa hapa Mwanza Tanzania? Unajisikiaje?
Furaha sana. Furaha sana.
Unajisikia furaha sana.
Furaha sana.
Umejipangaje? Yaani kwamba hivi sasa umepata mkataba, unaingia sokoni, wewe kama msanii umejipangaje kuhakikisha kwamba mashabiki zako wanakuwa wanapata kile kitu ambacho umeandalia?
Mimi nafikiri mimi ni kama mfanyabiashara. Muuza labda maembe. Unajua muuza maembe hawezi kaenda kuchukua maembe mabovu mabovu akawa anauzia watu. Unajua haiwezekani eh?
Yeah.
Ya, kwa hiyo mimi ni kama mfanyabiashara muuza maembe. Kwa hiyo natafuta bidhaa zilizokuwa nzuri sana na kisha wale wateja wangu wanapata kitu ambacho kilichokuwa na quality nzuri sana. Yes.
Torna Boy, unaimba hip hop, R&B au unaimba reggae au unaimba nini ili mambo ya fresh kabisa sasa?
Mimi nafikiri kama nilivyotangulia kusema wakati natambulishwa ni kwamba naimba aina zote. Ya, siwezi nikasema kabisa moja kwa moja muziki wa aina fulani, kwa sababu unajua muda mwingine sisi huwa tunaimba kutokana na labda na mood ya muda fulani, unajua eh? Kwa hiyo ndio hivyo, kwa muda wote kitu chochote kikitokea unaweza ka hicho hicho kina unapiga nacho.
Okay, swali la mwisho kabisa.
Ndio, ndio.
Swali la mwisho hivi sasa tunaona kwamba kwenye muziki kumekuwa na wasanii wengi sana wakubwa, tunaona watu wanatisha. Wewe umeona kitu gani cha kitofauti ambacho unataka uje nacho kama Torna Boy?
Ya, sisi huwa tunazaliwa, binadamu huwa tunazaliwa na binadamu huwa tunaendelea, si ndio? Kwa hiyo tunajifunza kila leo, si ndio? Kwa hiyo kama tunajifunza basi wanapokosea wengine na hapo hapo wanatafuta kulikopokuwa na mistakes, naona napiga hapo hapo, piga hapo hapo.
Unachomokea pale. Yes, mtazamaji wa Umela Media, sio Torna Boy peke yake, lakini pia kuna wasanii wengine ambao nadhani muda wowote kama watatimiza vigezo ambavyo Ezuu Music wanavitaka na wao bwana, siku moja tunaweza kushuhudia akiwa na sign mikataba kama ambavyo amefanya Torna Boy. Bana.
Mwanangu, hebu njoo kwanza tupige mastori moja mbili tatu hapa. Ngoja Torna Boy. Shukrani sana mwanangu, acha tuchonge na mwana hapa, usio? Yeah. Mambo ni vipi kwanza?
Safi kabisa.
Uko poa?
Kabisa.
Kwa mtu ambaye anakutizama kwa mara ya kwanza hivi sasa, unaitwa nani kwanza?
Kwa majina yangu halisi naitwa Herman.
Herman, yeah.
Ndio, Herman Raphael Paul.
Sogea hapa kidogo onekane kwenye kamera fresh, si unajua chini ya nyuma ya kamera upo director Ezuu mwenyewe, sija kukupiga. Yeah.
Kabisa kabisa. Kwa majina naitwa Herman Raphael Paul, lakini almaarufu kama Chrysologo Von Bala.
Chris?
Chrysologo Von Bala.
Yeah man, unaimba aina gani ya muziki man?
Ndio, nafanya muziki wa aina yoyote ile, ili mradi uje pale sokoni, deal lije, nafanya.
Oh yeah.
Ndio.
Sawa sawa. Hivi sasa upo chini, bado haujasainiwa kabisa na Ezuu Music, sio?
Ndio.
Lakini naamini upo karibu karibu nao.
Ndio.
Na binafsi kwanza unajisikiaje Torna Boy amesainiwa chini ya Ezuu Music? Wewe binafsi unajisikiaje? Kwa sababu inawezekana na wewe baadaye ukaja ukafuata hivi.
Najisikia furaha sana, yani nafurahi kwa sababu kwa upande mwingine naona mafanikio yake yeye Torna Boy kama Torna Boy yanaweza yakawa mafanikio yangu mimi pia. Kwa hiyo na furaha sana mwenzangu leo amepata mkataba na rasmi, anaenda kutambulishwa rasmi katika industry ya muziki.
Oh yeah. Oh yeah. Ameshatambulishwa hewa.
Ndio.
Sasa vipi, umejipangaje kuhakikisha kwamba labda siku na wewe kija kutokea umelamba deal la Ezuu Music? Au kitu gani ambacho yani umejipanga vipi siku moja na wewe siku moja ikaja ikatokea umelamba deal la Ezuu Music sasa?
Kwa kweli mimi na nimtangulize Mungu kwanza. Napenda kusema kwamba namshukuru Mungu kwa sababu Torna Boy amefanikiwa, lakini mimi kwangu mimi nimejipanga vizuri zaidi kwamba muda wowote kuanzia sasa naweza nika saini hilo dili, lakini nikalitendea haki, sio kulisaini tu, hapana, nikalitendea haki.
Bana, mimi nakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu, nakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu siku moja uje uandike historia kama alioandika Torna Boy.
Kabisa kabisa.
Kama kawa, kama kawa. Hii hapa ni Umela Media. Mwingine hapa ambaye na yeye endapo siku moja hivi unaweza kashukia naye tunafanya naye mahojiano kwa amesaini kupitia Ezuu Music. Sogea hivi kidogo ili uonekane kwenye kamera, mambo yawe smart. Unajua mambo ni aje?
Fresh kabisa.
Uko poa?
Kabisa.
Uko fresh?
Kabisa, niko fresh.
Aha. Kwa naye kutizama hivi sasa kwa mara ya kwanza kabisa, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Dalton Trees. Ni msanii ila sijaingia ndani ya record label yoyote.
Kama muda wako ipo chini hivi au umesikitika, umechukia kuona Torna Boy anasainiwa kwenye record label ya Ezuu?
Hamna. Hamna. Hamna, ndio mood yangu nilivyo.
Oh yeah.
Yeah, of course.
Unafanya muziki gani man?
Mimi nafanya muziki wa aina yoyote ule.
Aina yoyote, kwa maana kwamba hip hop unapiga, gospel unapiga na kila kitu.
Kwenye hip hop sipo. Ila nyimbo hizi za ladha ladha kidogo tunaingia ngumu sipo kabisa.
Huko haupo. Okay, umejisikiaje kwanza kuona Torna Boy anasainiwa, anakuwa msanii wa kwanza kuandika historia chini ya record label ya Ezuu? Umejisikiaje wewe mwenyewe?
Mi binafsi nimejisikia vizuri. Ngoja atangulie kwanza, yeye atutengenezee sisi milango na sisi siku moja tutakuja kwenye hizo hizo njia, tutamfuata tu ndugu yetu.
Yeah. Kweli. Kitu gani unakipenda sana kwa Torna Boy? Kitu gani ambacho kinakuvutia sana kwa Torna Boy?
Kinachovutia kwa Torna Boy ni msanii ambaye kwanza uandishi wake, uimbaji wake, anavyopangilia mistari yuko vizuri, achoshi in short.
Achoshe.
Ana yale mashairi ya kuchosha sana.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Naamini wewe mwenyewe tayari ushajipanga.
Yeah, of course.
Hebu kwanza swali la mwisho kabisa hapa ningependa nifahamu. Shabiki zako ambao wanakutizama leo kwa mara ya kwanza kabisa, unawapa ahadi gani kuhusiana na muziki? Kitu gani ambacho umeandalia special? Yaani unaona kwamba hiki hapa mimi kipindi nikija kukileta tu hapa ese lazima kila mmoja akae. Hata Torna Boy mwenyewe ajipange huko alipo hivi sasa.
Mambo ni mengi. Kiukweli mambo ni mengi sana, siwezi nikaongea kwa saizi, ila muda ukifika nitaongea.
Oh yeah.
Yeah, of course.
Shukrani sana ese. Mimi nakuambia sana siku moja uandike historia kama ambaye ameandika Torna Boy hii leo, au sio eh?
Haina noma bro. Poa poa. Fresh kabisa.
Ya mtazamaji wa Umela Media. Oh yeah. Kuna mwingine hapa. Bwana, mambo ni safi. Chukua hapa microphone kabisa. Hii hapa inaitwa microphone. Usije ukaiogopa, au sio eh?
Amna, siwezi kuiogopa.
Mambo ni aje?
Mambo shwari kabisa.
Kama dawa eh?
Kama kawa.
Ndani ya Ezuu Music wewe ni nani?
Mimi naweza nikasema ni kama rafiki, ndugu, jamaa wa karibu wa Ezuu Music.
Ni kama mwanafamilia hivi.
Ndio.
Bana, nimefurahi sana kukutana na mwanafamilia wa Ezuu Music. Leo mpya hapa town. Sasa wewe kwanza unajisikiaje kuona Torna Boy amekuwa msanii wa kwanza kuandika historia ndani ya Ezuu Music?
Kwa kweli
Ukiwa unashuhudia kwa macho yako.
ndio, nimefurahi kuona Torna Boy amejiunga na lebo hii kwa sababu naona kama vile ndo njia mojawapo ya kuweza kufikia ndoto zake za kimuziki ambazo amejiwekea tangu alivyokuwa anawaza kwamba mimi nataka niwe msanii. Nimeona amechagua njia sahihi na ana imani Mola atasaidia, Ezuu pamoja na Torna Boy watashirikiana vizuri na ataweza kutimiza ndoto zake za kimuziki.
Yeah, binafsi kama mwanafamilia umejipangaje kuhakikisha kwamba unamsupport Torna Boy? Yaani wewe umejipangaje kama mwanafamilia? Si unajua tena.
Kama mwanafamilia, support za hapa na pale lazima ziwepo, lazima tumsupport.
Support za hapa na pale zipi hizo? Kwa maana kwamba utakuwa una download nyimbo zake, kwa sababu leo ameahidi kwamba ngoma yake na drop saa 6 usiku hivi watu wanakutana nayo asubuhi.
Tunaweza nikasema kwamba labda sio watu wote wanamjua Torna Boy, lakini kupitia mimi watu wanaweza wakamjua. Kwa maneno labda nyimbo zake nita download, nitakuwa nawasikilizisha watu, wakisikiliza wakisema nani, naambia ni Torna Boy.
Yeah. Kitu gani?
Anatoka Ezuu Music. Kwa hiyo kupitia kwa namna hiyo wataweza kumjua Torna Boy.
Hey, yo. Okay, sio mbaya. Shukran sana kwa kukubali kwanza kuja kufanya interview na mimi. Hii hapa ni Umela Media, eh? Aha. Yule pale ambaye yupo nyuma ya kamera anaitwa Director Ezu. Oh yeah. Sasa mtazamaji wa Umela Media, kama kawaida, hawa hapo ni baadhi ya watu ambao nimezungumza nao. Nimezungumza na Torna Boy, lakini pia nimezungumza na wenzake, nimezungumza pia na meneja kuhusiana na namna ambavyo wanajisikia mara baada ya kuwa msanii wa kwanza kabisa amesainiwa ndani ya lebo ya Ezuu Music, kitu ambacho ni kikubwa sana ndani ya jiji la Mwanza. Ndio sehemu ambayo nipo hivi sasa nawakilisha. Aliyepo nyuma ya kamera anaitwa Director Ezu mwenyewe. Yo, kwa hiyo shukran sana. Cha msingi ni wewe kuendelea kukaa karibu, mambo mazuri yanakuja kila siku, kwa sababu hii hapa ndio home of entertainment kama kawa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.